Bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la
Jemba.
Maisha.
kijiji, bomba la kijiji,
Mwenyekiti.
Ah.
bomba la kijiji, bomba la kijiji,
Ah, tajiri wangu. Umefika bwana.
Nimefika bwana.
usaliti wa mapenzi,
Ujio wako utakuwa una kitu asubuhi. Na kabaridi hapa.
Naona upo na binti yako wa kazi.
Ah.
Safi, wewe unasemaje?
Ngoja nichukue na kiti.
Ah, haina shida.
Uchwa madaraka, unyanyasaji umo umo, ufisadi, ukatili.
Ah, ndugu yangu.
Naam. Mama unasemaje?
Umenitembelea asubuhi asubuhi.
Tembelea bwana na jambo nataka tuzungumze.
Ah, nilikuwa hamna. Unajua nyumba ni choo ndugu yangu. Unaelewa mzee Chemba tena mwenyekiti usipokuwa na choo. Unaelewa tena? Nilikuwa natengeneza mazingira pale.
Naona.
Tunapotupia ugali, tunatupa pale.
Naona upo na dada yako wa kazi.
Ah. Kibinti kile kibinti tu nakilea, babake alishakufa.
Ah.
Sasa kivivu.
Yaani katika watu wenye moyo wa kusaidia katika kijiji hiki, wewe ni namba moja. Unamsaidia binti abaki ameshafariki? Mimi siwezi nikakaa na huyo mtu.
Lakini nimemsaidia, lakini atalipa kwa njia ndefu. Hakuna vya bure siku hizi ndugu yangu.
Ah.
Tajiri wangu.
Sawa sawa. Sasa mimi nisipoteze muda mwingi sana. Ila kuna kitu nataka nikushirikishe. Umesikia? Kuna mtu yupo ndani hapo.
Ah, hapana. Ah, maana shemeji yako ametoka. Si unajua leo naenda kutafuta.
Ah, sawa. Sasa unajua juzi tulichangisha zile fedha kwa ajili ya bomba, na mimi nikaona wewe kama ndugu yangu wa karibu wa muda mrefu, mimi nikusaidie jambo, na jambo nataka kukusaidia ni kwamba mimi nataka nivute maji kijijini hapa kwa gharama zangu mimi mwenyewe, na nikishaleta maji wewe utakuwa kama kiongozi wetu, lakini mimi ndo nitakuwa nasimamia yale maji kuanzia utoaji na uuzaji. Ile fedha tuliyoichanga mimi nakuachia wewe utumie, nakuachia wewe utumie ile fedha yote.
Kweli?
Kweli kabisa. Mimi nitakisha natumia gharama zangu zote, nitavuta maji, nitavuta bomba kijijini hapa. Hilo bomba mimi ndo nitakuwa nahusika na kugawia watu maji kwa fedha au bei ambayo tutakuwa tunakaa sisi wawili tunapanga. Tuuze maji shilingi ngapi? Tutapata pesa hapo.
Umeongea kitu cha point. Mungu akuzidishie miaka mingi bwana.
Mwenyekiti wangu.
Nilikuwa nawaza leo sijui naishije bwana.
Ah, usina wasiwasi.
Maana nilikuwa na mataulo tu hapa.
Pole kiongozi.
Sikuelewa nitakula nini.
Basi wewe tumie ile fedha.
Kwa ndo nani? Karibu tupate hata chai.
Haina shida. Haina shida. Mimi chai sinywagi.
Wewe, maliza kazi hapo uje ubandike chai.
Hamna.
Mgeni ondoke. Hamna baba.
Hamna.
Mgeni huwezi kuondoka hivi hivi.
Usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi.
Usiondoke bwana wewe.
Mimi nyumbani pale karibu.
Wewe bwana tajiri wangu na wewe.
Ila akija utanipa 5,000.
Hakuna shida hata ukisema 10,000. Tutaonana basi. Wewe mjinga. Pe baba, nani babako?
Bomba la kijiji,
Koma wewe. Umemaliza? Eti ndo namalizia. Kusema kwenye uende ndo namalizia.
bomba la kijiji, bomba la kijiji.
Wewe nitakukaba vibao na rudi yani utabaki mpaka mchangani.
Kuna haja ya kufanya maboresho. Kino, karibu. Umekuja kufuata nini?
Afadhali nimeukuta. Nataka nikupe msaada.
Kino,
Ndio.
ni kweli nipo kwenye matatizo, lakini sihitaji msaada wako.
Kwa hiyo Nilivyokuambia nataka nikupe msaada, nadhani mimi sina akili.
Sijamaanisha hivyo. Hili jambo nalimudu. Na sijataka msaada wako. Unaweza kufanya mambo yako.
Mimi mwenyewe sitaki upokee msaada wangu. Watu wote wanaokufanyia hivi mimi nawajua. Kwa hiyo msaada wangu utapokea utake usitake. Kwa hiyo.
We, Kinu.
Bomba la kijiji, bomba la kijiji.
Hivi Mapunda, kwa nini bosi anatutuma kuwatesa watu wa Jumba Bovu? Ona sasa, maji tunawakatia, sababu haeleweki, ila kisa ni bosi wetu.
Kijana wangu Mbanza, kwenye dunia mwenye nacho huongezewa, na kama una utazidi kutoa tu na kunyanyasika. Hivyo basi tuangalie kwanza mambo ya kwetu, maana ndio ya muhimu sana.
Ndugu yangu Mapunda, pale pana wazazi wetu, pana ndugu zetu, pana madogo zetu. Kwa nini mbona moyo wako, kwa nini haumii kuhusu hilo swala? Bosi wetu anatutuma kwamba tukafanye lile jambo, wakati na wewe unajua unaelewa kwamba pale hata babu zetu wakati wa kuzaliwa walizikuta hizi pesa. Pesa ni kama maua yanapochanua na kunyauka. Mapunda ndugu yangu, thamini damu yako, thamini damu yako.
Hebu nisikilize. Wanaokudanganya kuwa pesa ni maua ni usemi wa zamani. Ni watu ambao walishindwa kimaisha wakaanza kusema pesa ni maua. Pesa sio maua. Tazama watu wanavyoangamia kupitia pesa. Tazama watu wanavyonyanyasa watu kupitia pesa. Hivyo basi ukiwa na pesa unakuwa na nafasi kubwa kuliko mtu yoyote hapa duniani. Cha msingi mdogo wangu, mimi na wewe nakushauri tutafute pesa, sio kutafuta huruma na watu.
Yaani kitu ambacho umeongea sio kweli kabisa. Yaani sio kweli ndugu yangu. Ndugu yangu, kwani huna moyo wa huruma?
Nahisi kama kuna kitu la hamna shida. Nisikilize. Naomba nisikilize mimi. Hebu tuongee mambo ya msingi, mambo ya watu tuachane nao. Sasa kama kijana wangu najua maumivu yangu ni ya kwako wewe.
Kuna mtu mmoja hivi.
Nataka tufanye jambo na siku za karibuni kuanzia hivi sasa.
Haya ndio maneno. Nimefurahi sana mwanangu.
Nakukubali sana kijana.
Bomba la kijiji, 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 usaliti wa mapenzi, umbea umo umo.
Olitila yenu wa miduka.
Aya, umepoa kweli, umepoa, umepoa. Una baya fundi.
Umetoka wapi ndugu yangu?
Hapa bwana.
Maana uishi safari msomi wangu.
Yaani wewe acha tu, kuna mahali nimetoka hapo kwa rafiki yangu hapo nilikwenda kumuona alikuwa anaumwa umwa.
Eh.
Ndio.
Kwema lakini.
Ah, kweli. Kuna habari nzuri au mbaya nimekuletea?
Habari.
Ndio.
Ndio.
Nimesikia huyu kibaraka wa huyu nani Mapunda huyu.
Baraka wa Kibasa.
Ndio.
Ndio.
Nimemsikia bwana, kuna mahali alikuwepo alikuwa anaongea kuwa eti huu upotevu wa mabomba huyu bosi wake anahusika. Nimesikitika sana. Unajua yani namuamini sana yule bosi jamani. Namuamini sana na siamini kabisa kuwa kweli anaweza kawa amehusika na hilo jambo.
Unajua heli? Unajua heli?
Hili jambo mimi nilihisi toka mwanzo. Kwa sababu haiwezekani siku tunaweka bomba hapa kila siku linakatwa. Si unaelewa?
Ndiyo.
Hakuna mtu ambaye anaweza katoka mbali akaja kukata bomba letu.
Ni kweli.
Yule kuna namna anafaidika.
Eti
Kuna namna anafaidika na maji yasipokuwepo hapa kijijini. Sisi tutatunua maji kwake kwa gharama.
Ah. Inawezekana jamani.
Sio inawezekana. Na ndio maana hata kibaraka wake mwenyewe ameweza kuthibitisha hilo. Mimi sishangai kusikia hicho jambo. Sasa kilichoko hapa, si unaelewa?
Ndiyo.
Mimi kila siku huwa namwambia mwenyekiti na mnongoneza hilo jambo, lakini namwamini sana yule Kibasa. Lakini pia nahisi kwa sababu labda anampaga vishilingi 100 200. Cha kufanya sisi. Sawa.
Ndiyo.
Tukishaweka ile bomba jipya ni kuimarisha ulinzi shirikishi kijijini kwetu.
Ni kweli.
Tukimbahatisha nitaua mtu kwa mikono yangu mwenyewe.
Yaani naumiza sana, nasikitika sana kabisa. Yaani mtu tunayemheshimu hapa kijijini kabisa. Mtu tunayemtegemea kabisa afu akafanya jambo kama hilo. Nasikitika sana kabisa.
Unasikitika sana. Kama unasikitika sana, inabidi tukifanya utengenezaji wa bomba wote tushirikiane kama vijana. Asitokee mtu akutusaliti na kukaa nyuma.
Ni kweli.
Ugenalelo wameduka.
Ni kweli kabisa.
Usije ukaa kama wameduka.
Ni kweli. Ila lakini usije ukaniangusha. Ila usije ukaniangusha. Kwenye hilo jambo unalosema la kushirikishana. Mimi na wewe tusikose, tuwe kipaumbele kabisa yani.
Nakuelewa. Alafu huyu Mapunda anatumika. Kuna jinsi inabidi tumsaidie kijana mwenzetu, tukae naye chini tushirikiane kumaliza hili tatizo.
Ni kweli.
Mbona Mapunda alikuwa ni kijana mzuri tu kijijini kwetu? Mbona Mapunda alikuwa ni kijana mzuri tu hapa kijijini kwetu?
Ni kweli.
Tumeshirikiana kwa vitu vingi, lakini sasa hivi amekuwa adui yetu. Kila jambo ambalo sisi ni la maendeleo hapa kijijini, yeye ndio wa kwanza kufelisha na anatumika, mikono yake inatumika kufelisha jambo letu. Sasa ndugu yangu, mimi nakushukuru sana kwa hii taarifa. Hebu tuendelee kutafakari namna gani tunafanya kuweza kutatua changamoto hapa kijijini.
Ni kweli unachozungumza. Hatuwezi tukavumilia kabisa kwa hii hali. Hii hali ni mbaya kabisa.
Nashukuru ndugu yangu.
Mimi mwenyewe pia nashukuru.
Pia nashukuru kwa kuendelea kuwa mtu wa karibu sana karibu yangu. Na kuendelea kuonyesha ushirikiano wa kutosha kwenye kijiji chetu.
Yaani kwa hilo wewe usijali. Nipo tayari kupambana, yani kwa muda wote na muda wote tu wewe ukinihitaji niambie, mimi niko tayari kabisa. Tukipambania kijiji chetu. Haya basi tutaonana.